Waziri wa Afya Mheshimiwa Hamad Rashid ameeleza hayo wakati akikabidhi majengo ya kuhifadhia dawa katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja yaliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 600 yaliyofadhiliwa na mfuko wa fedha wa dunia Global Fund. Amesema amegundua kuwa baadhi ya maduka makubwa ya dawa yanauza dawa mbalimbali za serikali zikiwemo za malaria na za uzazi wa mpango, na baadhi ya wafanyakazi kutumia lugha chafu dhidi ya wagonjwa, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Amefahamisha kuwa serikali inatumia fedha nyingi kwa ajili ya kununulia dawa kwa lengo la kuhudumia wananchi na kuwataka watendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja kuhakikisha wanapanga mipango madhubuti ya matumizi ya dawa hizo.
Lakini bado swala la dawa kuuzwa kwenye mafamasi nje ipo. Sasa mimi nataka toa warning. Sitaki wakamate hawa watu leo. Niliwaambia within 30 days I'm going to do this job. Just to give you an experience, nimekaa miaka 6 pale Magandani. Kuingia pale nikamwambia mwalimu wa askari watanidanganya mimi. Lazima mimi nitasoma. Hata wao watanidanganya sana. Kama nataka kuomba nikaenda nikajifunza. Within this 30 days ndoka wizarani hapa. Nishajifunza, nishaona dawa hizi. Mwingine nikaenda kwenye pharmacy nyingine nikanunua dawa. Hii ni dawa ya uzazi wa mpango. Na yenyewe ni mali ya serikali. Ziko pharmacy. Tena mwambieni huyu bwana Mwembe Ladu Pharmacy, nampa warning na wengine wote. Leo napiga mstari. Ningeweza kuwakamata tukawafungia biashara na wapa warning.
Mkurugenzi wa Bohari Kuu ya Dawa Zahrani Ali Hamadi amesema ipo haja kujenga jengo la kuhifadhia dawa kwa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kutokana na kuwa mahitaji yake ni makubwa na sehemu waliokuwa wakihifadhia hapo mwanzo haitoshelezi.
Chimbuko hasa la kwa nini ilikuja ujenzi. Ujenzi huu ulikuja baada kwanza kwa nia ambayo nchi yetu imeweka kwamba hospitali ya Mnazi Mmoja iwe ni hospitali ya rufaa, na ile hospitali iwe ni ya rufaa, basi miongoni mwa mambo mengi tu, lakini pia inatakiwa iwe ina utaratibu mzuri wa kumanage dawa ili upatikanaji wa dawa uwe mzuri.
Naye mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja Dr. Ali Salum Ali amesema atahakikisha wanaandaa mfumo mzuri wa upatikanaji wa dawa kwa wagonjwa na zinafikia walengwa, kwa vile Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatilia mkazo suala hilo. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.